Kwa sababu sisi sio kundi la watu wanaotakiwa kujua habari za nyakati. Wakati watakaposema tuko salama, si ndio walivyotajwa? Watakaposema sisi tuko salama, ndipo litakapowafanya nini? Uharibifu ndio utakapowapata. Utakapowapata. Sisi hatusemi tuko salama, tupo salama. Ehe, umenena vizuri. Kristo hapo anasema ni sawa sawa leo na Mama Samia, msitukie asubuhi ameamka ghafla yupo kwenye kampeni. Awe rais leo. Mnichague, mnichague jamani, mnichague. Watu watasema nisimalizie hicho, nisije nikakutwa hapo nje. Lakini niko nafundisha tu. Lazima utajua dishi limecheza. Watoto wa Mungu wameshakuwa watoto wa Mungu, lakini wanatafuta ni siku gani watakuwa watoto wa Mungu. Hauwezi kuwa mtoto wa Mungu mara mbili, unakuwa mtoto wa Mungu mara moja milele. Huwezi kuwa mtoto wa Mungu mara mbili. Eti leo tumekuwa watoto wa Mungu, afu watoto wa Mungu hawa ambao wameshakuwa watoto wa Mungu wanasubiri wawe watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu hawa wameshakuwa wana wa nuru, wanasubiri wawe wana wa nuru. Watoto wa Mungu hawa wameshakuwa wana wa mchana, wanasubiri wawe wana wa mchana. We ni king. Hivi unajua king? We ni king. Mfalme. Mfalme anatawala. Mtunza Zaburi anashangaa, anamshangaa huyu mfalme. Anasema, huyu mfalme ni wa namna gani? Au mjesoma mtunza Zaburi anazungumza katika 8 Zaburi. Anasema huyu mfalme ni wa namna gani? Anasema mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani hata umfanye mkuu katika vitu vyako vyote? Sasa huyu mwanadamu mtoto wa Mungu ameshafanywa mkuu kuliko vitu, katika vitu vya Mungu vyote. Yeye anavitawala vyote, vyote viko chini yake. Huyu mwanadamu analia, anasema itakuwa lini siku hiyo? Itakuwa lini siku hiyo? Ni lini huyu mwanadamu atatambua hichi? Ni lini kanisa litatambua hichi? Kwamba limefanywa kuwa mkuu. Greater. Greater. Mwambie mwenzio greater. Sema hivyo greater. Yeah, yani greater. Jamani, unakwambia wanakumbuka greater or equal. Eh? Si ndio? Hivi hivi hivi, si ndio? Wewe ni greater than. Lakini uko mnyonge. Na sio mnyonge kwa sababu uko mnyonge, no. Uko mnyonge kwa sababu umesikia kwamba wewe ni mnyonge. Na hata baba yenu wa zamani Adam, siku alipokuwa mnyonge, aliulizwa, nani amekuambia we mnyonge? Sababu Mungu hakumwambia. Alipo niko uchi, aliulizwa, nani amekuambia uko uchi? Na wewe leo mtoto wa Mungu jiulize, nani amekuambia kwamba we ni mnyonge? Nani amekuambia kwamba wewe una dhambi? Nani amekwambia kwamba wewe una laana sijui ya vizazi sijui vitatu vinne sijui vimefanya? Nani amekwambia? HAUWEZI kuwa na dhambi. HAUWEZI kuwa na dhambi. Hata leo nikichukua hela kiasi gani nikakupa, nikakwambia hivi bila kumkana Kristo, nakupa hizi shilingi bilioni 1 ndani ya mwezi huu, bila kumkana Kristo, Kristo awe wa kwako, nakupa shilingi bilioni, uondoke hapa uende duniani ukafanye starehe unazoweza kuzifanya ndani ya mwezi, alafu nataka urudi hapa uko na dhambi. Haiwezekani. Bilioni 1 unajua ni shilingi ngapi? Milioni 1000. Piga hesabu katika siku 30 utakuwa unatumia shilingi ngapi kwa siku? Shilingi ngapi kwa siku unatumia?
Milioni 300